Beki Mohamed Hussein Zimbwe Junior leo amesaini mkataba wake kuendelea kuichezea klabu ya Simba kwa misimu miwili ijayo. Tshabalala alibakiza miezi miwili tu katika mkataba wake ambao alikuwa amesaini na klabu ya Simba, lakini pia alihusishwa na kujiunga na klabu ya Yanga baada ya kuanza mazungumzo nao. Mabosi wa Simba leo wamevunja ukimya baada ya kuamua kumpa mkataba ambao utamfanya aendelee kubaki katika klabu ya Simba na kuitumikia timu hiyo katika misimu miwili mfululizo. Awali meneja wa mchezaji huyo Harry Mzozo alikaririwa na vyombo mbalimbali vya habari akidai kuwa mchezaji wake anaweza kuondoka katika klabu hiyo ikiwa hatopata maslahi mazuri. Wapo wachezaji wengi wanaolipwa pesa nzuri lakini Tshabalala hapewi. Tutaangalia timu itakayompa maslahi mazuri, ataenda kuitumikia timu hiyo. Kusaini kwake mkataba mpya wa Simba kunafanya kuvunja mijadala yote iliyokuwa ikiendelea kuhusu kujiunga na klabu ya Yanga msimu ujao. Tshabalala amekuwa mchezaji tegemeo katika kikosi cha Simba na kupewa namba ya kudumu mbele ya kocha Didier Gomes Da Rosa. Mchezaji huyo ameingia katika trendi za mitandao mbalimbali akizungumziwa, na kwa sasa ndiye atakuwa mchezaji pekee ambaye anazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusu mkataba wake na kutrendi kwake na ubora wake katika klabu ya Simba. Unaweza ukaacha maoni yako juu ya mkataba mpya wa misimu miwili mfululizo ambao Zimbwe Junior ameusaini katika klabu ya Simba na ataendelea kubaki katika klabu ya Simba kwa misimu miwili. Endelea kubaki nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali.